Unazungumziaje usiku wa leo?
Usiku wa leo inabidi watu wafurahi, watu waenjoy na watu waamini kwamba muziki mapinduzi na Tanzania ndio mapinduzi yenyewe tuko nayo sasa hivi. Right.
Sawa, Chidi Benz, Stukizi ni kizazi kipya, mdogo wako ambaye amefanya mapinduzi mengi sana kwenye muziki wa sasa hivi.
Yeah. Yeah, yes.
Unamzungumziaje yeye na hichi ambacho amekuwa kikifanya kwenye kila siku katika muziki?
Hey, yeah, he's the best producer by the way.
Okay.
Best, the best of the best. Yani now tuko nyumbani tuna maproducers, tu Keys, tuna Aba, tuna nani, yani like wanafanya vitu vya kweli kabisa. Kwa hiyo saa zingine hata mimi nilikuwa naambia ndugu zangu tunaingia, tukisema mimi siendagi show sometimes kama mimi siimbi, lakini umeona mimi show naenda, ujue hiyo show jamaa, mimi ndugu yangu, yeah, revolution, yani noma noma kali.
Utofauti upo unauona kwenye muziki wenu unaua sasa hasa kwa
Mziki si ni huo mziki, hapo hamna utofauti, lakini swala kwamba miaka inavyosogea na vizazi vinasogea ya. Kwa hiyo vizazi vinavyosogea haiwezi kuwa bado vizazi vinasogea na Juma Nature, si ndio? Ama na Professor J, si ndio? Ama wewe na J Mo na Chidi Benz, si ndio? Now vinasogea na wale ambao wamezaliwa kipindi hicho kilichosogea. So ni kitu ambacho watu wanatakiwa muaccept, mkubali. Na ndio maana sisi tunawapenda kazi zetu kwa balozi ile soga Sugu na nani, umeelewa? Lazima kuna time iwe story ambayo itumie historia. Yeah.
Okay, Chidi, una ngoma na S2kizzy, sio?
Na ngoma kadhaa ya kufanya naye yes, Mr.
Okay.
Kizi, yeah.
Okay. Sawa Chidi, hapa katikati umepotea. Tumepigiwa sana simu, wengine wanasema mbona Chidi amebadilisha simu?
Yeah.
Haonekani. Hapa katikati ulikuwa wapi?
Sasa kama nimepotea maana simu yangu nimerudi au simple tu. Nilipotea njiani, nimeiona nimerudi.
sasa mimi natamani utofautishe sound ya sasa hivi na ya ile ya kwenu.
Umeme.
Na umemsifia Stukizi, umemsifia Aba.
Na wengine mix kila sina alafu kuna Liza, yeah, wote hao producer wazuri.
Kwenye ubunifu tofauti ukoje kwenye ubunifu?
Hajamaliza swali lake.
Kwa hao wote unaona, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kunalalamikiwa kwamba tuna copy kazi ya muziki wa nje, hatupromote Bongo Flava na nini.
Yeah. Yeah.
Comment yako kwenye hili hasa kwa hao Stukizi hao ambao wana promote huu muziki ambao unaonekana sio wa kwetu.
Yeah. Yeah.
Unasema
Hata ambao sio kwao pia wanakopi, kwa hiyo na mimi sio vitu wafuate wao. Lazima uko yaani wanaoshare wanakopi, wanaopenda kina sijui nani Travis Scott wanakopi. Program ndo hizo hizo, sasa hivi wale wana pesa, wasanii wana hela, haijalishi Tanzania, Kenya, Uganda, wale wana mapena wananunua hiyo program kwa kompyuta, wale wanaweka wanafanya. Kuna hii hapa ni huko nilikokuwa nilikuwa nikipata wasaa kusikiza Bongo Flava ni hii style ya kama kwaya, kama sauti nyingi hizi, si ndio? Yeah, nimeipenda kwa sababu watu wameipenda, si ndio? Lakini kuijudge ni kwamba sasa imekuwa kitu kimoja ni hicho hicho, si unaelewa? Yeah, lakini kama kinaenda pia ni sawa pia. Yaani hatuwezi kusimamisha vitu ambavyo watu wengi wanataka.
Hauna shida na watu kukopi muziki wa nje.
Sina shida na mtu yoyote, so hao tu. Yeah.
Unafikiri labda ubunifu umepungua?
Wao walikuwa wanafanya sana Bongo Flava.
Yeah.
Na ndio ile ukisema Dar es Salaam stand up ni ile muziki Bongo Flava yenyewe. Ukiona watu wanatoka kwenye ile Bongo Flava na kufanya muziki ambao labda ni afro ama piano ama muziki wa tofauti, unaona wanaipoteza Bongo Flava.
Mabosi wanataka hiyo mapiano. Sasa wewe hela huna, unatakaje hip hop?
Wewe unaweza kufanya mapiano.
Naweza kufanya chochote as long as I get money na nikaishi na nikasaidia familia na watoto. Yeah, kwa sababu kwa kufanya kufuata mipingamo si nini zile ya tushafanya sana. Right? Wanaojua Chidi anaweza kuchana flows nini ta, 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 wanajua. Lakini inaweza kaimba la Mashallah na Mzee Yusufu. Nitajua hiyo itaweza kunifanya nipate show, niitwe sehemu fulani ya harusi tofauti ambayo nige kumbili nige hawezi kuitwa. Hip hop hivyo, umeelewa? Lakini ikitokea siku kuna tamasha ya festival uwanjani, wana hip hop wanakiwa 50, maana yake nitakuwepo. Na wana hip hop wanajua yeah, ni pia ni hip hop, ni wewe hip hop, ni yani G kweli, umeelewa? Kwa hiyo hamna saa zingine ulazima. Ni kama wakati nimesikia pia watu wana complain kuhusu Fid Q kufanya mapia. Comment yangu ikoje vipi? Comment yangu ni kwamba yeah, ni sawa tu, kwa sababu Fid Q akaanza muziki watu akamwambia wewe utaimba hip hop duniani, right? Kipaji chake kilimtuma kufanya hip hop.
Na ile ni kuna msanii na mwanamuziki. Sasa Fid ni mwanamuziki, umeona? Kwa hiyo kesho ina maana akicheza, akichukua gita kaanza kupiga zana na flow, wale wanashangaa pia. Fid amefanyaje? Ana gita tu anapiga piga na flow. Sio umeelewa? Anaweza kufanya ngoma mtu yote. Hata mimi nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Baba Malemba Stone, nimeimba na Ali Choki, Mzee Yusufu, thank you. Yaani nimeimba na watu wengi. Ni sisi ambao tumeshafikia kwamba sasa muziki ni kitu chetu. Usinijaji mimi nikiimba na msanii Mbali Bakule si nani. Usinijaji. Mimi nafanya muziki sasa nabakisha history. Lakini yule msanii nataka kujulikana mimi ni hip hop, msanii wa hip hop. Ndio naenda kwenye mashow yao nakalisha watu na chana kwa wale wajua yes anafanya. So lazima ukubaliane na namna. Kwanza mimi naona Fid kwa kwamba kaonesha, sikilizeni, naweza shift. Nikaenda kule Afrika bangu bado singa kwa hip hop. Ni kile ambacho nimekifanya, kwa nimekubali, nimependa serious. Wanaongelea kwanza ni wendawazimu tu. Naam.
Waelewi.
So tayari washakuwa wendawazimu, siwezi kuelewa.
Okay, sawa.
Lakini Master J amediss Fid kuchana kwenye beat ya mapiano.
Master J ni mkongwe kwenye muziki sana. Kwa hivyo kuna elements ambazo zote kwa ameziona kwa ukongo wake. Master J yuko sahihi atachokuwa amekisema, sijasikia. Lakini hata kwa yuko sahihi alichokisema. Lakini tukirudi kwenye reality ya maisha, ndio maana hata mchezaji anaweza kuwa Yanga, then baada ya hapo akaenda akachezea Mamelodi Sundowns na nani South Africa. Usimjaji, atajua kisahau ujue. Umeelewa? Jaji kwamba anacheza mpira pale, right? Kocha kamuita. Kwa hivyo Fid hawezi mjaji kwamba afanye tu hip hop. Msanii wa hip hop kafeli, kakoza no, wewe una akili timamu, wewe unaongea. Sisi dawa tuko leo kwenye nifanye hip hop, nifanye hip hop. Na shows zinahitajika na wanaokuja kwenye show hawataki hip hop.
Okay, ila Master aliongezea, alisema wanafanya mapiano ni mziki wa biashara, wanaingiza pesa, ila kwenda kimataifa wasahau.
Hapo msimamizi na Master J. Kwanza Master J mtu mmoja anaishi kwenye maisha ambayo anatusaidia tu kujaji muziki, lakini hayupo kabisa kwenye muziki.
Wewe mapiano wewe kwako.
Msimsikilize. Mimi napenda kila muziki baba, mimi napenda taarab pia. Na kama imba na Khadija Kopa. Sielewi watu wanaosema usiimbe hii usiimbe hivi. Sielewi kama Michael Jackson anaweza kaimba na Akon. Sielewi kama Long Beach anaweza kuimba na mtu, yani sielewi. Yani watu wanaimba tofauti tofauti. Umeelewa? Craig David aliimba na Sting. Na Craig David alifanya albamu yake ikawa nyuma kimauzo. Kwa hiyo Sting ni msanii mkubwa. Lakini kuna watu walimjua Sting kupitia Craig David. Rise and Fall, umeelewa si? Si ndio? Kwa hiyo mtu anaongea hivyo sio mwanamuziki, haelewi. Watu wengi wanaongea hivyo wamekosea, hawajui muziki. Huwezi, na mimi pia watu wananiuliza, una judge vipi Fid Q kuimba mapiano? Mimi naona wow, the best. Nahitaji tena mwana FA hivi mapiano. Nahitaji pia Seymour, na ukipata time mapiano yenyewe mpaka ukuchague, mapiano hampendi kila mtu. Na ndio muziki wa kwao nao. Mpaka ukuchague, so fight na hiyo hip hop yako kwa time yako. Sio na soko lako na sehemu zako unazopata pesa. Mapiano wacha waende. Nao wana watu wengi. Kwa hiyo ndio maana ukifanya mapiano yote kuna watu wengi wanakujua wewe kupitia ile mapiano. So asiyefanya mwendawazimu.
Sawa, Chidi Benz, una heshima yako kwenye Bongo Flava. Moja jambo ambalo lilitrend hivi karibuni na likahusisha watu wengi ni issue yako wewe na T-Touch. T-Touch aliandika mtandaoni, watu wakahisi una personal issue na T-Touch, watu wakafikiria tofauti. Nini kinaendelea kuhusu wewe na T-Touch?
Habari hiyo ya zamani sana. Hiyo ni habari ambayo kabla hata sijaenda kwenye kutafuta utimamu wangu. Nilishasahau na nafikiri kama kuna lolote bali nilisema kwa T-Touch nikae sawa. Of course mimi najua hakuna baya yote nilimfanya, yeye anajua was nikichochoa, lakini pia hatuna muda huo. Mimi ni producer kwenye muziki bado ni mchanga. Kwenye muziki mimi ni mkubwa.
Exactly.
Nimeanza kabla ya T-Touch, right?
Sure.
Ngoma yangu ya Wasafi na Rayvanny mimi niliulizwa. Mwezi umerudi sasa uko okay. Na Babu Tale na naye wako pale. Watu wameona siku muziki. Wewe unahisi tukupe producer gani? Nani ambaye ulikuwa unamsikiliza? Na mimi nilikuwa sikiliza muziki. Lakini anataka ile too much, ile too much. Nani wewe ile too much? Ananiambia, wewe ngoma daza, mimi producer aliyefanya too much. Si umeelewa? So niko real kabisa. Kama yule ile too much, yule namtaka. Simjui. Serious? Akaambia T-Touch, akapigiwa Babu Tale msaada wake, alimpa T-Touch pesa taslimu kama laki kadhaa, siwezi kusema. Lakini alifanya beats, ndio maana Wasafi inaanza kama na kodi yao, then baada ya hapo Liza amemix. Si umeelewa? Kwa sababu ifikiwa kwa ngoma ya kwanza Chidi anataka kutoa hapa, yupo hapa. Aanze na Liza. Okay, ngoja aanze na mtu ambaye atamtaka yeye. Aka T-Touch mimi nimchagua, nilisema mwenye hiyo amefanya too much. Kwa hivyo haiwezi katokea baadaye eti ukakuwa na tatizo na mimi na kumind kinoma, kwa sababu kwanza siku hizi na ngoma nyingi kwako, zipo ngoma unazo studio hujai kutoa, mdogo kwenye game. Mimi nakupenda kwa sababu nilipenda kazi yako. Kwa hivyo saa zingine tunakuwa na akili za kipumbavu, tunapishana, lakini mimi naweza kusema leo yaishe na yeye mwenyewe achukulie kwamba no brother yuko sawa tu, na sema ya kusema lolote baya. Namuomba very sorry, I'll take care.
Chidi hapa la mwisho, kuna kesi moja iliibuka hivi karibuni ya ilitokea Nigeria. Nigeria walitumaini sana kuhusiana na issue ya Diamond kukopi melody na kwenye ngoma zake kwa asilimia kubwa. Labda pengine mtazamo wako ukoje kukopi ngoma ya msanii wa nje na kuimodify?
Asa mimi sikuwa Nigeria, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Unasema ilikuwa hata habari zenu nazipata kwa uchache sana.
Sawa, waambie kuhusiana na comeback yako.
Yeah.
Waambie kuhusiana na comeback yako. Umesema huna shida na T-Touch, ina maana kwamba producer yote kabisa kabisa.
Sio T-Touch, sina shida na mtu yote. Hata nyinyi mmenikaba kidogo hapa. Yaani nasikia okay, lakini umeona sawa, sina shida na mtu yote.
Katika miongoni mwa rappers, watu wakali ambao kwa miaka yote wamekuwa wakipendwa, Chidi Benz yupo. Unawaambia nini mashabiki zako kuhusiana na comeback yako na kufanya kile ambacho uliwahi kukifanya kwa miaka ya nyuma na kikaendelea kubaki mpaka leo hii?
Sio comeback sasa, lakini kama walivyo wasanii wenzangu wanajiandaa kwa project mpya, na mimi pia najiandaa kwa project mpya. Kwa hiyo anytime nafikiri naweza nikaja na kazi.
But you are fine and okay?
Anytime. Na nitazungumza pia na bwana mkubwa Tukizi. Mwenye Tukizi mdogo wetu, lakini kikazi unajua unakubali. Unasema bwana mkubwa Tukizi nitaongea naye. Nitamuuliza kama kuna nafasi naweza nikapata katika aliponavo, maybe sina uhakika, siwezi kuzungumzia vya ofisini. Lakini pia naweza kurekodi sehemu nyingine, niko active yani, kwa hiyo muda wowote ule tegemea nitabadilisha kila kitu. Yani nitabadilisha kila kitu. Sababu kila mtu ananiambia Benz wewe tu, yani wewe tu, watu wanakusubiri. Sasa hata kujua kweli ni mwaminifu, naweza kubadilisha.
Yeah, of course.
Kweli?
Of course, tunakukubali.
Naweza.
You are the best brother.
I am the best, the best of the best.
You are. Tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe. You're the best.
Sasa kuonyesha sio kuimba.
Tunakukubali.